Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kwamba wokovu utakaoendelea nao ni ule uliokunufaisha. Hauwezi ukasimama na wokovu ambao haujaona faida zake.
Kweli kabisa.
Tunasimama na Mungu kwa sababu tumeona faida za kuwa na Mungu.
Ndiyo.
Siwezi kuacha kuabudu kwa sababu nimeshaona faida za kuabudu. Nimeshaona faida za kuwa na Mungu. Naomba niweze kumsikiliza huyu ndugu yangu na yeye anasemaje, kwa sababu si mimi peke yangu, na yeye pia ana namna ambayo Mungu ameweza kumsaidia. Karibu.
Haleluya.
Amen.
Nami namshukuru Mungu kwa namna wokovu ambao umetufanya kuendelea nao, ambao umeweza kutupa faida katika maisha yetu. Napenda kumshukuru Mungu leo hii naweza kuendelea na wokovu ambao umeweza kunipa faida, kwa sababu hapo nyuma wokovu haukuweza kunisaidia chochote, lakini leo hii nimetambua wokovu na naendelea nao umenipa faida.
Ndiyo.
Cha kwanza kabisa, wokovu ambao naendelea nao umeweza kunipa faida. Kwanza kujitambua mwenyewe. Hapo nyuma wokovu wa nyuma hakunisaidia chochote, lakini leo hii naendelea na wokovu kwa sababu umenipa uwezo wa kujitambua, hata kuwa na ujasiri katika mazingira tofauti tofauti na kujiamini kwa mazingira yoyote.
Ndiyo.
Wokovu ndio umenifanya kuweza kuendelea nao sana.
Ndiyo.
Pia wokovu umeweza kunisaidia kupona magonjwa, pia kutokuona chochote ambacho ni cha thamani kuliko wokovu.
Magonjwa gani hayo? Maana watu nakuta nauliza, amepona magonjwa, hata mimi nimepona.
Ndiyo, cha kwanza kabisa nimeweza kupona macho, kifua, kichwa kinauma kila mwezi, macho yamenisumbua sana miaka 4, lakini leo hii wokovu ambao nimeushika na naoendelea nao umenipa faida nyingi sana, ambapo umeweza kuniponya macho.
Mhm. Ndiyo.
Hivyo si rahisi kwanza mimi kuacha wokovu, kwa sababu umenipa faida kubwa sana katika maisha yangu. Kuweza kujiamini ni jambo ambalo kwa si rahisi kabisa, nilikuwa nimekwama sana.
Kweli kabisa.
Hivyo namshukuru Mungu sana wokovu namna ambavyo umenipa faida katika maisha yangu. Pia wokovu umeweza kunifanya kwamba nione wenyewe ni wa thamani kuliko pesa au kuwa na chochote au kuwa na mchumba. Hivyo wokovu leo umefanya kuwa utoshelevu na umenifanya kuwa na kuona ni wenye faida sana kuliko kitu kingine chochote.
Ndiyo.
Wokovu hivyo nimeona wokovu kuendelea nao na siwezi kuuacha kwa sababu umenipa faida katika mazingira mengi sana, ikiwemo nilivyokuwa nimekwama katika eneo la kuto kujiamini. Hivyo wokovu leo umenisaidia kuwa jasiri mazingira yoyote. Nilikuwa siwezi kuongea kwa namna yoyote, lakini wokovu leo umenisaidia hata kuongea hivi, yaani ni maajabu. Hivyo wokovu kuto kuacha si rahisi sana. Hivyo nimeona kabisa wokovu umenipa faida kubwa sana na umenipa kwamba kujiamini na kuwa na maamuzi magumu katika mazingira yoyote. Hivyo namshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo wokovu umenisaidia na umenipa faida na naweza kuendelea nao kwa mazingira yoyote kwa ugumu wowote.
Amen. Ndiyo, ndiyo.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu ni kwamba tunaendelea na wokovu kwa sababu tumeshaona faida za wokovu.
Ndiyo.
Usije ukaona kwamba huyu mtu anazungumza nini. Tunazungumza kwa sababu kwenye wokovu tumepata uponyaji.
Ndiyo.
Kwenye wokovu tumebadilika sana. Wengine hapa tulikuwa ni watu tuna magonjwa sugu tokea utoto, mafua ya kukutinga, homa za mara kwa mara, mpaka walishazoea kwamba huyu ikishafika tarehe fulani ni kuumwa. Lakini leo hii unakuta Mungu amekuwa ni mponyaji. Kwa hiyo dakika hii ninayoongea, huwezi ukaniambia kwamba ndugu, wewe acha kuabudu, huyo Mungu wako ni mbaya. Ni mbaya kwa uponyaji alioniponya. Ni jambo ambalo siwezi kukuelewa, litakuwa ni gumu sana.
Kweli kabisa. Sana.
Ngoja tusome katika kitabu hiki cha Danieli 3 kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema kwamba Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia santuri ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Meshaki, Shadraka na Abednego waliweza kusimama na Mungu aliyewatetea.
Ndiyo.
Ndio maana wokovu wenyewe ukiingia ndani ya mtu hauogopi kauli ya waziri, hauogopi kauli ya rais, haiogopi kauli ya mfalme wa aina yoyote.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli kabisa.
Kwa hiyo niseme hiki kitu kwamba kwa mfano kama saizi mchungaji Mbarikiwa anakuwa anasumbuliwa kwamba hana kibali cha kuabudu, hana sifa za kuabudu. Wakati huo huo wengine ambao tulikuwa maraya, leo hii sio maraya.
Kweli kabisa.
Tumepata elimu kupitia yeye, tumesaidika kupitia yeye, ametusaidia waliokuwa wezi, sio wezi tena.
Ndiyo. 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 Kweli kabisa.
Tuliokuwa wagonjwa dhaifu, leo hii ni majasiri, sio wagonjwa tena.
Sana sana.
Mungu anaishi ndani yake na elimu na kutufundisha kwamba wanangu, kitu kinachosababisha mupate magonjwa mteseke ni dhambi. Baada ya kujua hayo, tumeachana na maovu.
Kweli. Ndiyo.
Mi nadhani huyu mtu angeungwa mkono sana, huyu mtu angesaidiwa sana.
Sana sana. Sana.
Kama ni kibali cha kuabudu, basi ilitakiwa yeye asukumwe mbele sana, kwa sababu imekuwa sababu ya vibaka kuacha ukibaka, malaya tuache umalaya, wenye tabia mbovu nyingi tumeacha tabia mbovu.
Kweli. Kweli.
Huyu mtu anahamasisha watu tutende mema.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo imekuwa sasa, kwa sababu yeye anaishi kwa haki, ananena mambo ya haki, imekuwa ni mkuku mkuku mahakamani.
Kweli.
Ustahili kuabudu, huna kibali cha kuabudu. Hivi mtu akitaka kumwokoa mtu mpaka kaombe kibali? Zaidi ya huyu mtu itakiwa sapotiwe sana. Tunaangalia kwamba hata huyu ndugu yetu Majaliwa ambaye ndege ilipopata ajali aliweza kuwaokoa wale watu, mbona serikali iliweza kumshika mkono mpaka saizi?
Ndiyo.
Ilimshika mkono kwa sababu kitu alichokifanya kilikuwa ni chema. Kwa hiyo mtu anayefanya jambo zuri ni vyema aungwe mkono sana. Tunapowasoma akina Meshaki na Abednego, jinsi walivyoweza kusimama na Mungu wao, hawakuogopa kauli ya Nebukadreza.
Ndiyo.
Waliweza kusema, mfalme, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na mkono wako.
Ndiyo.
Kama si hivyo, sisi hatuwezi kuisujudia sanamu yako uliyoisimamisha. Kwa sababu walijua huyo Nebukadreza mwenyewe pia ameumbwa na huyo Mungu.
Ndiyo.
Walishaona faida za kuwa na Mungu. Hawakuona faida za kwamba tukiisujudia sanamu kufa ni kule kule.
Kweli.
Hata huyu Mbarikiwa mnayemsumbua, kufa atakufa tu, na nyie kufa mtakufa tu.
Kweli.
Akiamua kuacha kuabudu, kufa atakufa. Akiendelea kuabudu bado kufa atakufa. Kwa hiyo ni heri afe pamoja na Mungu. Ndio maana yuko tayari kusimamia haki, kusimamia wokovu uliomsaidia.
Kweli kabisa. Ndiyo.
Mpaka dakika hii ninavyoongea ni kwamba anasumbuliwa na yuko mahakamani, kesi yake iko mahakamani, hana kibali cha kuabudu. Lakini ukiangalia ni dhambi ipi mnayemsujudia? Ni nani anaweza kasimama kwamba huyu mtu labda anahamasisha watu watende mabaya? Huyo sawa. Lakini ni mtu ambaye anaishi kwa haki, ni mtu ambaye ametusaidia ambao tulikuwa malaya, ametusaidia ambao tulikuwa wagonjwa, amesaidia ambao watu walikuwa vibaka, na picha zao ukiingia kwenye mtandao unakuta kweli hao watu walikuwa vibaka.
Sana.
Na ukienda polisi hapa Mbeya unakuta maaskari wengi wanafahamu, wameshaona mafaili ya wengi yako pale. Lakini kanisa hili la Kikosi Kazi limeweza kuwatoa vibaka, kuacha ukibaka. Mi mwenyewe mume wangu zamani alikuwa ni mtu mvuta bangi, kibaka, yani alikuwa ni mtu wa hovyo kabisa.
Kweli kweli kabisa.
Lakini kupitia elimu na injili za Mbarikiwa Mwakipesilia, sio kibaka tena, ni mtumishi wa Mungu, ni mtu anayefanya kazi, ni mtu ambaye saizi ni mwema, anahamasisha na wengine waache ukibaka, waache ujambazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mchungaji huyu ilitakiwa ashikwe mkono sana.
Nimalizie kwa kusema msione kwamba yuko tayari kufungwa mchungaji huyu, yuko tayari kuuawa, yuko tayari kuteswa kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Kwanza hajaanza yeye, ndio maana tumewasoma kina Mesha kina Abednego hapa.
Kweli.
Walikuwa tayari kutupwa kwenye tunduru la kwenye moto kwa sababu ya Mungu, na yeye yuko tayari Mbarikiwa kufungwa. Yaani chochote mtakachokifanya nyie kifanyeni tu, ila yeye moyo wake uko tayari kufanyiwa chochote kwa sababu ya wokovu alionao.
Kweli.
Kama yeye atatendwa hivyo, sidhani kama watoto wake tuko hapa tuliosaidika tutaweza nyamaza. Niseme kama mimi kunyamaza sitaweza, au kuacha kuabudu ni kazi sana, kwa sababu tuweze kuwasoma hao wengine. Usije kusema hilo ni agano la kale, agano jipya basi wako wapi? Tusome hapa katika Matendo, tusome hii katika Matendo, tutawaona hawa katika Matendo hii, Matendo 4, Matendo 4:19, Matendo 4:19. Kina Petro jinsi ambavyo walikuwa wanaweza kusema. Matendo 4:19 inasema kwamba Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu, hukumuni nyinyi wenyewe. Petro na Yohana wakawajibu Mafarisayo, Masadukayo kwamba ni haki mbele za Mungu tuwasikilize ninyi au Mungu. Je, ni haki mbele za Mungu tuache kuabudu na turudi kuwa makahaba? Tusikilize kauli yenu kwa sababu Mbarikiwa hana kibali, basi huyu Mungu hana faida, tumwachane na Mungu kwa sababu kauli ya serikali kwamba tuache kuabudu turudi kwenye ukahaba, au tuendelee kuabudu kwa sababu tumeona faida za kuabudu.
Hapana.
Hawa Yohana na Petro walisimamia kitu ambacho walishaona faida zake.
Kweli kabisa.
Na sisi tutasimamia kitu ambacho tumeshaona faida zake.
Ndiyo.
Tunasimama na wokovu kwa sababu tumeshaonja faida za kuwa na wokovu. Tumeshaonja raza ya Mungu. Kwa hiyo kama Mungu anaishi kwetu, ametuponya, ametubadilisha, hatuwezi kuacha kuabudu. Hatuwezi kabisa kabisa. Mi naamini kabisa aliyesikia haya ataelewa nini tunazungumza. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Amen.